Karibu mfuatiliaji wa tmedia, humu ndani tunazungumzia masuala mengi ya kimichezo na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, nikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 na nikikuletea majaro hii leo, na ukae vizuri kama mshambuliaji namba 9 ili uweze kumalizia au kusikia au kuyafata yale majaro ambalo na kuletea sasa hivi. Na kubwa zaidi, kama tunavyojua, fukuza fukuza au kuagana agana inaendelea kwenye baadhi ya klabu, na hapa hii leo nipo na Mecky Maxime. Kama unamjua Mecky Maxime, alishawahi kufanya kazi na watu wa huko Kagera, na maanisha walimamiwa Kagera Sukari au Kagera Sugar. Bwana Mecky Maxime alikuwa anaitumikia Dodoma Jiji, ila Dodoma Jiji wamempa mkono wa kwaheri kocha huyu Mecky Maxime, na mchango mkubwa kwa maendeleo ya timu hiyo, japokuwa klabu haikufichua wazi sababu ya kuachana naye. Na hapa ni jinsi gani Mecky Maxime aliweza kuisaidia Dodoma Jiji kabla ya kuachwa. Twende tukaone. Katika misimu aliyokuwa nayo, Maxime alihakikisha Dodoma Jiji inabaki kwenye ligi kuu licha ya ushindani mkali, jambo lililosaidia kuimarisha hadhi ya timu. Na kama unafuatilia zaidi, unaona kabisa Dodoma Jiji ilikuwa inasuasua, lakini Mecky Maxime akafanya liwezekanalo na tunaiona imebaki katika ligi kuu ya NBC na itakuwepo msimu huu ambao utakaoanza mwezi wa 9. Pia alileta mfumo wa kiuchezaji uliotambulika, akijaribu kuwaunganisha wachezaji chipukizi na wale wazoefu. Pia alitoa nafasi kwa wachezaji wachanga na baadhi yao walionyesha kiwango bora na kuvutia timu kubwa. Mfano wao ni Zidane Sereri ambaye yuko katika viunga vya Chamanzi kule Azam. Pia aliipa sura mpya kitaifa kupitia uongozi wake. Dodoma Jiji ilionekana kuwa timu yenye malengo ya muda mrefu, si ya kujikimu tu, na aliweka misingi ya mabadiliko ya kiufundi. Ingawa klabu iliamua kuvunja benchi lake la ufundi, msingi aliyouweka umeleta nafasi ya kujengwa benchi imara zaidi kwa mustakabali wa klabu. Kwa ujumla, kocha Mecky Maxime alihudumu kwa uaminifu na aliisaidia Dodoma Jiji kuwa timu imara. Kuondoka kwake ni sehemu ya hatua za klabu kufanya maboresho zaidi kwenye benchi la ufundi. Tuambie kwenye comment, unahisi Mecky Maxime anaweza akasalia katika viunga vya NBC Premier League na kuchukuliwa katika timu nyingine, au ndo muda wake umeisha, au Mecky Maxime atapumzika, au mapumziko ni ya Mecky Maxime, au timu Mecky Maxime ana nyota za kusajiliwa na timu nyingine? Basi toa comment hapo, au Maxime ni Mecky ambaye bado hajajua ni klabu gani ambayo ataipa mafanikio zaidi kuliko klabu alizopitia. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, na hii ni update za timu ya Dodoma Jiji na benchi lao la ufundi. Asante.